Story Page ni baada ya muda mwingi sana kupita, ukimya mwingi, lakini kwa siku ya leo nakuja na kitu kipya, kitu ambacho kitakusisimua wewe na kukufunza vitu vingi sana. Hii ni story mpya ambayo inaitwa Ndomu. Hii Ndomu ni episode ya kwanza kabisa tunaanza. Imetoka kwa mwigizaji maarufu sana nchini Tanzania anayejiita Idrissurtan. Sasa ni ujumbe gani katuletea katika jamii? Kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tamthilia hii hapa ya Ndomu iliyoletwa na mwigizaji wako Idrissurtan katika chaneli hii hapa ya Story Page. Ili kuwa wa kwanza kujipatia video hizi hapa, usisahau kubonyeza button nyekundu iliyo chini ya video hii hapa kujipatia mwendelezo. Kama unavyojionea mpenzi mtazamaji, ndio mwanzo wa tamthilia yetu ya Ndomu. Tunamuona Idrissurtan akiwa nyumbani kwake, hana hili wala lile. Kama bahati tu ikatokea akapigiwa simu na mpenzi wake. Baada ya kupigiwa simu alifurahi sana kwa sababu ni muda umepita, yuko ukiwa, yuko ghetto mwenyewe, maisha ya kigeto ghetto. Sasa baada ya kupigiwa simu, mpenzi wake anamwambia ya kwamba nimekuja hapa mtaani kwako, lakini nimekuja kumuona rafiki yangu. Je, vipi naweza nikapitia hapo kwako? Idrissurtan kabla hata hajajibu apata amsha, apata amasha, apata furaha sana baada ya kusikia mpenzi wake anamwambia kitu kama hiko, kwa sababu unajua ni kijana, maisha ya ghetto, afu muda mwingi hajakutana na mpenzi wake. Da, kitu ambacho alifurahi kwa kweli, na jibu lilikuwa gumu kutoka kwa muda huo. Ilibidi ashushe simu kidogo chini na kuanza kupiga kelele za furaha. Baadaye kama baada ya dakika moja hivi ndo anarudisha simu sikioni na kumwambia ndiyo, na kuomba uje. Baada ya dakika chache, baada ya yule mpenzi wake kumwambia sawa nakuja, Idrissurtan alichukua maamuzi ya kwenda kutandika kitanda, kwa sababu maisha ya ghetto kama unavyojua kitanda kinakuwa ovyo ovyo, yani pachafu pachafu. Lakini alijitahidi kwa kweli, akaenda kusafisha zake chumba vizuri. Baada ya kusafisha muda sio mrefu, mpenzi wake akawa amefika. Baada ya kufika akapiga hodi. Alifurahi sana kumsikia mpenzi wake amekuja, alimkaribisha kwa tabasamu nzuri sana. Yule mwanamke baada ya kuingia alifurahi kumuona Idrissurtan tena, kwa sababu ni muda umepita. Baada ya kumuona alimkaribisha ndani Idrissurtan, akamwambia karibu mama. Yule mdada alikaribia kwa kweli. Baada ya kukaribia akamkuta Idrissurtan alikuwa anaangalia movie ya Titanic. Ni movie ya zamani, ni movie ya love story, ni movie ya kusikitisha ambayo Idris alikuwa anaiangalia na kupoteza muda wake kwa mawazo aliyokuwa nayo. Sasa baada ya huyo mwanamke kufika, alimwambia hivi kumbe naona angaliaga hizi movie? Idris akasema ndiyo, nazipenda sana. Akasema okay, sasa mimi naomba unibadilishie, naomba uniwekee wimbo mmoja mzuri sana wa Kuch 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 Hota Hai. Sasa Idris kitu alichokifanya, alienda kuweka ule wimbo. Baada ya kuweka ule wimbo akawa amekaa anapiga zake story, wimbo ukawa unamkosha yule dada, unamkosha yule dada. Lakini baadaye yule dada akakumbuka akasema, da, nimesahau wase. Kumbe nimekuja na bodaboda nje ananidai 3000 ananisubiri na ni muda mwingi uliopita. Idris akamwambia usijali, 3000 tu. Akachukua pesa akampelekea nauli. Alivyotoka nje akakutana na driver boda. Driver boda aligomba kweli, driver bajaji. Kwanza, kwa nini unanikalisha hapa muda wote huo nasubiria tu hela? Lakini Idris akamwambia kwani shida nini? Pesa yako si umeipata? Lawama nyingi za nini? Wewe umeshapata pesa yako, shukuru, rudi ulikokuwa. Na ni muda umepita. Sasa baada ya kurudi ndani Idrissurtan, baada ya kumpa ile hela nauli driver bajaji, driver bajaji akaondoka akamwambia tutakutana kitaa. Idris akamwambia fanya mambo yako bana. Sasa baada ya kurudi nyumbani Idrissurtan, kumbuka kwamba alikuwa na stress, alikuwa na mawazo, machozi yanamlengalenga, amekaa anaangalia wimbo wa Kuch Kuch na mpenzi wake. Da, akaanza kama unavyojua za wavulana, za wanaume tuseme, anapokuwa na mpenzi wake kwenye kitu kinachostajabisha kama hiko, anavutiwa, akaamua kumsogelea karibu mpenzi wake, huku chozi la furaha likimlengalenga na kumsogeza begani mpenzi wake kumwambia karibu mama, ni muda mwingi sana umepita. Lakini mpenzi wake akamwambia sawa, usijali, huu wimbo ninaupenda sana na nashukuru sana kwa kuniwekea siku ya leo.
Mpenzi wake alifurahi kwa kweli, lakini baada ya kufurahi mpenzi wake, kwa sababu ni mtu mzima na anajua kabisa hisia alizonazo Idris, maamuzi aliyochukua aliamua kusimama na kumshika mkono Idris kumpeleka chumbani. Sasa kumbuka, kabla ya kwenda chumbani kuna makubaliano alikubaliana. Idris aliulizwa, je, una kondom? Idris majibu aliyojibu alijibu ndiyo ninayo. Akaambiwa haya, chukua na unifuate. Yule mdada kwa furaha tele aliingia chumbani. Baada ya kuingia zake chumbani na Idris wakafunga mlango. Baada ya kufunga mlango akaanza kwa lomas lomas nini. Haya, wamevua kila kitu. Sasa ile Idris anataka kwenda kuanza ya kwake, akaulizwa, wewe usema una kondom? Idris akasema ndiyo ninazo. Dada akamwambia, tutumie kondom. Da, Idris akasema basi sawa, isiwe shida. Akasogea pembeni hivi akachukua. Kwenye kuchukua, kumbuka alikuwa na haraka haraka na alikuwa kwenye janga kubwa sana la mawazo. Sasa yeye alichokichukua alikuwa hajui kama ni kondom au la. Lakini kwenye kuchukua ile process ya kupikicha pikicha, da, anakutana na majani ya chai bwana. I say nimecheka sana hapa. Alipokutana na majani ya chai, yule dada akaambia kama hauna kondom atufanye. Idris akasema basi siwe kesi, kondom tu, ngoja nikimbilie hapo dukani. Idris akawa ametoka kidogo amekimbia, lakini kabla hajafika dukani kwa Mangi kulikuwa kuna kijana mmoja amekuja, akafika kama ulizia hizo hizo kondom. Kwa baada ya kufika kuulizia akachukua zake akaondoka. Ila anaondoka tu kama dakika moja imepita, Idris na anafika, anamwambia naomba zana. Jamaa anamwambia zana, kwani hapa ni gerezani? Idris akamwambia basi naomba kinga. Akaambiwa da, umechelewa kidogo tu aise. Kuna mjamaa mmoja amekuja kuchukua hapa kinga na ameondoka muda sio mrefu. Da, Idris kwa kweli alichoka, akamuuliza vipi, atakuwa amefika mbali? Jamaa alimwambia ndio. Yule muuza duka Mangi akamwambia ndio, atakuwa ishafika mbali, labda ukacheki pengine. Da, Idris akasema haiwezekani siku ya leo ipite kwa kweli, ngoja niende kwenye duka jingine. Idris maamuzi aliyochukua kwa kweli ni aliondoka akaenda kutafuta duka jingine wanalouza kondom. Kumbuka kwamba huyu ni mvulana na bahati kama hizi hakunaga ambaye anaziachia kizembe. Kwa hiyo maamuzi aliyochukua, alitaka kumfuata yule kijana aliyekuwa amenunua zile kondom zote kwa mara ya kwanza, lakini akasema isiwe kesi bana, ngoja niende kwenye duka jingine nikatafute kondom. Kumbuka kwamba mama yuko nyumbani ananisubiri, alafu yuko empty kabisa yani. Sasa Idris ni aliona kabisa hii ni chance na akiichezea azani kama itakuja kujirudia kwa kweli. Kwa hiyo maamuzi aliyofanya ni kuondoka kwa huyo Mangi, akaamua kwenda kwenye pharmacy kutafuta kondom. Baada sasa akiwa njiani anatembea tembea pale kwenye pharmacy, kwa kuna malumbano kidogo, kuna jamaa mmoja ameambiwa kwamba achomwe sindano, lakini yeye anakwambia yeye kama ni shule anaweza akachoma, mtu anaweza akamchoma, lakini swala la kumchoma sindano ni swala jingine, ni kitu ambacho hawezi. Na kumbuka kwamba kwa wale wanauza mapharmacy waga wana changamoto sana. Kuna mdada mmoja naye amekuja kupima uzito akaambiwa na kilo 70, akaambiwa sasa una tofauti gani na ng'ombe? Na jibu alilojibu ni kwamba tunatofautiana mapembe tu, lakini ni sawa. Sasa Idris ndo kwenye hii pharmacy ndipo alipokuja kuulizia condom. Sasa kilichomkuta mimi na wewe, I say, unajua kweli siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Yaani kama sio bahati yako, sio bahati yako tu. Unaweza ukafunuliwa mpaka begi la hela ili hapo ukaambiwa uchukue. Sasa issue kuchukua, yaani kama sio bahati yako kweli siku hiyo hupati kitu. Idris ndo yaliyomkuta kipindi hiki hapo. Sasa maamuzi aliyochukua ni baada ya kufika pale pharmacy, aliingia, kwa kweli alikuta jam, na kama unavyojua akija kukuta jam ya mtu, hata kama ni wewe huwezi kuongea tu kizembe. Baada ya kukuta jam ikabidi avunge kama kana kwamba kuna kitu anatafuta, lakini kwenye process ya kuwa amekaa hapo anapikicha pikicha macho kuangalia pembeni, da, anakutana na mchungaji wa kanisa, anaambia, da, say Idris, mbona ni muda mwingi sana sikuoni kanisani, umepotea sana ndugu yangu. Nikajua kwamba wadada wa siku hizi wamekupoteza, kumbe upo bana ndugu yangu. Jambo la kumshukuru Mungu sana, inatakiwa uje sana kanisani, unatakiwa utembelee sana kanisani. Mimi nikajua wadada wameanza kukupoteza poteza. Sasa Idris baada ya kuona hivyo, akasema hapa sasa kimeshanuka. Baada ya kuona kimenuka, ikabidi tu apoteze lengo, akasalimiana hapo na mchungaji. Baada ya kusalimiana, maamuzi aliochukua aliamua tu kuondoka pale Pale Farmers. Aliamua kuondoka Farmers kwenda pengine. Sasa mimi na wewe mpenzi mtazamaji, kumbuka hii ni tamthilia inaitwa Ndomu. Sasa mimi na wewe mpenzi mtazamaji hatujui nini kiliendelea, na hapa ndipo mwisho wa tamthilia hii hapa ilipoishia. Kwa hiyo bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video hii hapa kujipatia mwendelezo wa tamthilia hii hapa nzuri sana ya Idris Sultan. Asante kwa utazamaji wako, asante kwa na mimi na kutakia siku njema.